Mambo vipi mdau na mfuatiliaji wa Fazoh Media Television, karibu tena katika saa mwingine ambako tunaendelea kukudondoshea habari ambazo zinaendelea nyumbani Tanzania. Leo tumekuletea habari yenye kichwa kinachosema kwamba kaka wa Ali_Kiba afunguka. Nilitengwa na ndugu kisa shabiki wa Diamond, niko tayari kufa kwa ajili yake. Mtu akitaka kumpiga risasi natangulia mimi. Tukae hivyo, usisahau kusubscribe pamoja na kucomment, kushare na kulike. Pia usisahau kubonyeza alama ya subscribe ili uweze kupata info na update ambazo tunaendelea kuzitoa. Hii ni Fazoh Media Television, nami Naivasha, twende sawa. Kaka yake na Ali_Kiba anayejulikana kwa jina la Isa Azam, ambaye wamekuwa wote na Ali_Kiba tangu totoni katika mtaa wa Hombo mkoani Kigoma. Licha ya yeye kwa sasa kufanyia kazi zake Dar es Salaam, amefunguka mwanzo mwisho kuhusu Ali_Kiba ambao alilelewa nyumba moja kabla ya Ali_Kiba kuja Dar kwa wazazi wake na kuanza harakati zake za kimaisha. Akiwa shabiki mkubwa wa Diamond Platnumz, anasema kuwa mwanzo kabisa alikuwa anawashabikia wote, lakini tatizo lilianza pale tu Ali_Kiba na Diamond walipotofautiana. Yeye hakuwa na namna, ilibidi afuate moyo wake unapotaka, na moyo wake ulikuwa unamkubali sana Diamond kuliko Ali_Kiba, hasa yale majigambo na upambanaji wake Diamond Platnumz. Isa anaongeza kuwa ndugu zake walianza kumtenga baada ya kuona kuwa amshabikia Ali_Kiba ambaye ni ndugu yake, na badala yake yeye anamshabikia Diamond ambaye si ndugu yake kabisa yake. Maana nyingine alionekana msaliti ndani ya familia. Isa aliendelea kuongea na kusema alishawahi kupigwa mara mbili na mashabiki wa Ali_Kiba hadi kuumizwa vibaya, na hapo ndipo Diamond aliposikia na kuanza kuwa naye karibu, lakini baadaye sana familia yake ilikuja sasa kugundua kuwa hayo ni mambo ya vijana, na kama watu kutoka familia moja kushabikia timu tofauti tofauti, kama vile ndugu anaweza kupishana, mwingine kushabikia Simba na wengine kushabikia Yanga. Hiyo ndio ilikuwa stori yetu ya leo ndani ya Fazoh Media Television, nami naitwa Naivasha, nimekudondoshia kama ilivyo hapo. Endelea kusubscribe kwa info na update zetu kutoka Fazoh Media Television. Naitwa Naivasha na sign out.